Protect the spectators from the weather element. On your side, that is the north, where we are going to have the VIP pavilion.
Hapa Thika mmepatiwa nafasi ya kwanza kuwa na stadium ya kisasa ambayo itakuwa na mashabiki 10,000 kwa gharama ya milioni 850. Na Mheshimiwa Rais amefanya hivi kwa sababu hii Thika na Kiambu, wakati Kenya inaendelea kwa michezo, hapa Kiambu isiachwe nyuma.
Huu ni mradi ambao tunafanya kwa ushirikiano. Viongozi wa Kiambu tunashikania mradi huu na National Government. Na mumesikia kwamba stadium is a 10,000 capacity stadium. Ndio inatengezwa hapa Kiambu kwa gharama ya National Government ya 850 million Kenya shillings. Na ningependa kusema ya kwamba kazi ya wanajeshi ya KDF ni kusupport the Ministry of Sports. Kazi ya KDF ni kusupport Ministry of Sports, na kazi ambaye itatokana na huu mradi, kazi ya mjengo, kama ni kupika chakula hapa, itawafaidi watu wa Kiambu Thika 100%. Na watu wa propaganda waache propaganda. Hakuna ubomoaji wowote ambao utafanyika hapa. Tumetengeza plans ambazo zita incorporate all the other developments ambazo ziko kwa stadium.
What is happening today is a very good sign of good collaboration between the national government and county governments, as by the provision of our Constitution, Article number 189, which provides for good cooperation and respect between national government and county government.
Hapa ndio rais atakuja 12th of December 2026, Jamhuri Day itafanyiwa hapa kwetu Thika Stadium. Na sio hiyo peke yake, na sio hiyo peke yake, tuna uwanja ingine ambayo tumepatiwa kule Kiganjo, na sio hivyo peke yake, tumepatiwa inspection center pale ya 700 million, na sio hiyo peke yake, huu uwanja utajengwa na miezi 9.
Wakufanya hii stadium watoto
Pamoja na expressway ambayo inakuja Thika. Sisi watu wa Thika tutasema tutam na tuko hapo na hatusongi mbali.